Ni makao makuu ya Chama cha Wafugaji Tanzania. Nazungumzia makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Nasi tuko hapa kama unavyoona nyuma yangu, ambapo tumekuja kukutana na uongozi wa chama hiki. Kama unavyojua, tuko ndani ya miaka 3 ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kama unavyojua, chama hiki wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo unafanyika tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu. Tumekuja kuzungumza nao kuelekea kwenye nyanja hizo, kwa maana mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, lakini pia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Twende ukamsikilize mwenyekiti pamoja na wadau wengine wanazungumziaje.
Mimi kwa miaka 3 ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi ni waombe tu wafugaji waendelee kumwamini rais wao. Sisi kama jamii za kifugaji, kwanza tulikuwa tumebaki nyuma kwenye mambo mengi, hasa kwenye sekta ya elimu. Leo tunapoongea na wewe pale kijijini kwangu Mariwanda, tumeletewa sekondari kubwa ya milioni 580. Sasa watoto wetu wanakwenda kupata elimu. Sasa wafugaji, barabara ziko nzuri, vituo vya afya, malisho ya mifugo. Juzi nilikuwa pale Msomeri nikamwambia wafugaji, sitaki kusikia mfugaji analalamikia swala la malisho. Mimi niko kwenye bodi ya ranchi. Kama kuna mfugaji ambaye amekosa pa kuchungia ng'ombe, alete maombi, tuwape mashamba. Hatutaki migogoro ya wafugaji na wakulima. Tunataka jambo hili iwe historia katika awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya minada hapa nchini tayari zimeshafungiwa mizani ya kupimia ng'ombe. Kwa sababu zamani tulikuwa tunauza ng'ombe kwa macho hivi. Sasa hivi tayari mizani zimeshafungwa kwenye baadhi ya minada, na tumewasiliana na mkurugenzi mkuu wa uzalishaji, amesema serikali iko kwenye mpango. Lakini pia mkurugenzi mkuu wa uzalishaji wa wizara, juzi tumefanya nao kikao, tuko kwenye mazungumzo ya pamoja kwa ajili ya kuhakikisha wanaagiza madume makubwa kutoka Afrika Kusini, Brahman, ili wauze kwa wafugaji kwa bei ya ruzuku ambayo sasa wafugaji wanakwenda kubadilisha mifugo yao wawe na mbegu ambazo ni bora. Ninatamani kuona wafugaji wanabadilisha mifugo yao na kuwa na maisha bora. Na ndio maana umeona tumeingia mkataba na CRDB. Ule mkataba ukitaka kujengewa nyumba nzuri, ukitaka kuchimbiwa kisima cha maji, ukitaka unenepeshe ng'ombe, haya ni mafanikio makubwa kwa serikali ya awamu ya sita. Isingekuwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hata wafugaji wasingepata hiyo mikopo. Kwa nini serikali zote zilishagapita mfugaji hata mmoja hajapata mkopo? Leo amekuja kupata. Na nimewaambia hata kwenye vikao nilivyohudhuria, nimewaambia jamani, nataka sasa baada kama mkinipa ridhaa baada ya miaka 3 ijayo, sitaki kuona wafugaji anakuja kwenye mkutano anakuja na toyo. Natamani mfugaji aje na VX kwenye mkutano. Lakini pia tumeshaweka mipango. Hatuna makao makuu ya chama, jengo la makao makuu. Lakini tumeshajipanga saa hizi, tumeshapata hati, tumenunua eneo kule eneo la Mtumba. Tunatarajia baada ya kumaliza uchaguzi kazi ya ujenzi tupate jengo ambayo itakuwa ni wafugaji tawa. Lakini pia tuwe na benki ya wafugaji. Tuna wafugaji zaidi ya milioni, tunatarajia kusajili watu milioni 4. Na hivi sasa tayari mpaka hivi sasa mpaka jana jioni tayari wafugaji zaidi ya 10,000 wameshasajiliwa. Sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu ni vizuri sasa kwa kipindi cha miaka 3 tuwe tumeshajenga makao makuu ya chama, lakini tufungue benki ya wafugaji ambayo itawakopesha wafugaji. Kwa sababu haiwezekani tunakwenda kukopa kwenye mabenki, na tunataka kila mfugaji mmoja awe na hisa, achangie ng'ombe hii, ng'ombe moja. Tukiuza ng'ombe milioni 4 tunaweza kuongelea trilioni 1.2, tayari tutakuwa tumeshapata kibali kutoka BOT kwa ajili ya kuwa na benki ya wafugaji kama walivyo benki ya walimu na taasisi zingine. Haiwezekani taasisi kubwa hivi tena taasisi ya matajiri. Sisi ng'ombe moja unauza milioni 1, unauza 500,000. Haiwezekani tunazidiwa na machinga naye ambaye ana mtaji wa shilingi 20,000. Tunataka sasa kwa miaka 3 ijayo, kama Mungu akitujalia, tuwe na makao makuu ya chama cha wafugaji, lakini tuwe na benki ya wafugaji kwa ajili ya kuboresha maisha ya wafugaji. Mimi tu niwaombe wafugaji waendelee kuwa watulivu. Matapeli wako wengi sana. Na sisi tulikuja kwenye chama cha wafugaji tukakuta kuna watu ambao wamechukua nafasi humu na si wafugaji. Mpaka nikawa nawaambia wasaidizi wangu, hivi mimi naweza kwenda kuwa mwenyekiti wa chama cha waendesha, mwenyekiti wa mabasi wakati sina basi? Au mimi naweza kuwa mwenyekiti wa mapikipiki wakati sina pikipiki?
Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, chama chetu kimepitia kwenye mambo mengi sana, lakini tunajitahidi kujipanga. Na sasa usajili wa wafugaji unaendelea katika maeneo mbalimbali na wafugaji wanaendelea kupata mikopo ya riba nafuu kwa ajili ya unenepeshaji na kuuza ng'ombe, na pia hata kuchimba visima, lakini pia na kujenga nyumba nzuri. Kwa maana hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamefanyika chini ya waziri wetu Abdallah Hussein Ulega akiongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan. Kwa serikali imefanya kazi ambayo ni kubwa, lakini serikali inaendelea kupima maeneo ya malisho ya mifugo. Na mimi niliwashauri pale kwamba haya maeneo yapimwe, lakini tuwe na ranchi ndogo ndogo, tufanye kama wenzetu wa Botswana wanavyofanya. Pale Botswana kuna ukanda wa wafugaji. Wale wafugaji wamepewa ranchi zao, lakini wanafundishwa jinsi ya kulima nyasi. Kwa maana hiyo hata kule Msomera tunatarajia kuwa ni zoni ambayo itakuwa ni ya mfano katika nchi hii, na hayo yote yamefanyika chini ya Mheshimiwa Abdallah Hussein Ulega. Kwa kweli waziri anafanya kazi nzuri, na mimi nimuombe Mheshimiwa Rais kama ikiwezekana aendelee kukaa pale, tumpe ushirikiano. Kwa kweli Hussein ameonyesha nia mzuri. Yeye ametoka jamii ambayo ya kifugaji, lakini ana upeo mkubwa ambao ni mkubwa zaidi. Huwa tunakaa nao, lakini tukikaa yeye hoja yake ananiambia, Mrida unataka nini bwana? Amina jambo hili bwana. Basi anaagiza wasaidizi wake wanatusaidia. Na yeye ndiyo amekuwa champion ya kuhakikisha kwamba na mimi naingia kwenye ile bodi, kwa sababu bila yeye nisingeingia pale. Lakini akaona wafugaji wametengwa kwa muda mrefu na huyu bwana aingie pale. Sasa tuko pale. Kwa serikali kila jambo tunashirikishwa moja baada ya nyingine. Kama nimekabidhiwa chama, hakuna ofisi. Leo tuna ofisi mzuri na wewe tunaongea. Viongozi waliopita wote watatu, vikao vilikuwa vinafanyika kwenye magesti. Leo tuko makao makuu ya chama cha wafugaji. Ni mfugaji gani huyu mjinga ataambia huyu hafai? Lakini wafugaji walikuwa hawakopesheki, wanakopesheka. Leo tuna makampuni ya matrekta wanataka mkataba. CRDB tumeweka mkataba kwa kukopesha wafugaji. Tuna magari, tuna kila kitu. Paka mwenyekiti wa wafugaji leo ana laptop, leo anayo laptop hapa. Walikuwa wanaenda kuchapisha vitu kwenye stationery. Leo na mimi naye, katibu wangu anaye, katibu msaidizi yupo. Tunakwenda kufungua ofisi kwenye kila wilaya. Kwa kweli mimi siwezi kusema sana, lakini nina imani kubwa kwamba wafugaji wana imani kubwa na mimi, kwa sababu tulikuwa na wilaya mbili ambazo zilikuwa zinashikilia chama cha wafugaji, wilaya Mvomero na Kilosa. Leo tuna wilaya 85 za kifugaji ambayo tumefanya chaguzi na watashiriki kwenye chaguzi, na nina imani kwa sababu uchaguzi mkuu ni tarehe 8 mwezi wa 4, tunatarajia kuwa na wajumbe 700 kwa sababu tuna wilaya 115 mara 6 ni watu 690, ukijumlisha na sekretarieti ya makao makuu watu 11, ukijumlisha na wale viongozi wa kanda 8 mara 5 ni watu 40, kama watu 700 na kidogo kwenye 730 40. Lakini pia na wageni waalikwa. Kwa hiyo tunaweza kuwa katika mji wa Dodoma tukapata wageni zaidi ya 1000 hata na 200 mpaka 500, kwa sababu wafugaji wengi pia wanatarajia kuja kuona uchaguzi huu utakuwa ni wa kipekee. Na hata kwenye ofisi yangu hapa sasa hivi ukifungua hapa kwenye hiyo kabati, wafugaji wameshachangia michere, mafuta iko hapa. Lakini wafugaji wamejitokeza kuchangia ng'ombe kwa kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika. Kwa hiyo itakuwa ni kizaazaa. Mkutano utafanyika pale kwenye ukumbi wa Jakaya pale Conservation, na nafikiri na ulinzi utakuwa ni mzuri. Sisi hatutaki kwenda kwenye chaguzi za kidikteta. Hapana, utakuwa ni uchaguzi wa haki na uwazi.
Awamu hii ya sita tunashukuru umachinga tunaenda kuachana nao. Kwanza kabisa tunashauriwa kufuga ng'ombe bora ambao tuboreshe, ambao wanaolingana na masoko ya nchi. Pia serikali imeamua kutenga maeneo ya malisho, hususan kwanza naipongeza mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi ndio utakuwa mkoa pekee wa mfano katika hii nchi, kwa sababu imeamua kupima maeneo ya malisho kwa kasi ili wafugaji wote wapatiwe maeneo na hati ya yale maeneo ili waendelee kufuga mifugo yao katika maeneo sahihi. Sasa katika awamu hii ya sita nafikiri tunaishukuru sana hii serikali, lakini hata mikoa mingine mimi nilikuwa naiomba iweze kufanya mkakati, kwa sababu hii nchi ni moja, sio tuwe tunasikia tu Lindi kwamba ndo na mikakati hiyo ya kutenga maeneo.
Rasmi ya kufugia wafugaji, lakini hata mikoa mingine ifanye hivyo.
Na mpenzi mtazamaji wa DM News, nilikwambia kwamba tuko makao makuu ya chama cha wafugaji na lengo ilikuwa ni kuja kuzungumza na mwenyekiti wa chama hiki kitaifa, na ajenda zilikuwa mbili tu hapa. Kwanza ilikuwa ni miaka 3 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini la pili kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa chama hiki. Mwenyekiti amezungumza mengi, amezungumza kuhusiana na mafanikio ambayo wao wameyapata chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia namna wanavyopata ushirikiano kupitia kwa wasaidizi wake hususani waziri mwenye dhamana ya sekta ya mifugo Abdalla Hamisi Ulega, namna gani anavyoshirikiana nao. Lakini pia amezungumzia mwenyekiti namna alivyokikuta chama hiki na sasa walivyo. Mengi ameweza kuzungumza. Nikiripoti kutoka makao makuu ya chama cha wafugaji jijini Dodoma, niite Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Tayuga.